Mimi kama mimi mchawi, kama hatukutani wote usiku, umeona? Na hilo ndio jambo lao, lakini chaka lao kubwa wanatengeneza timu, hilo ndio chaka kubwa. Wakidraw, wakifungwa wanakwambia chaka kubwa, lakini wakishinda wanakwambia Simba iko bora kuliko timu yote Afrika. Wakidraw tu, wakifungwa wanaingia kwenye kichaka chao pale mwaka robo hii. Sisi tunatengeneza timu bwana, mnatengeneza timu sawa. Umeona? Sasa mimi nasema wale waache mdomo. Mwaka huu mimi nilisema toka mwanzo. Nani nilimwambia? Nikwambia wewe, nilimwambia nani wewe? Nani nilimwambia kwamba Young Africa ndio bingwa mwaka huu? Ana wauliza waandishi wa habari, naongea nao bwana, mimi naongea na wewe. Wewe kaongea na mikia wenzio huko. Umeona? Mimi naongea na hawa niliwaahidi kwamba Dar es Salaam Young Africa ndio bingwa mwaka huu. Lazima tupige mara 4.
Wenyewe wanakuambia bado.
Bado nini?
Bado mechi.
Bado mechi ya nini?
Wakusubiri tarehe 8.
Ina maana kwa babu, mimi ninakwambia kitu kimoja. Mimi kuna mtu mmoja nilimwambia yule ataharibu mechi moja, atatoa draw moja, atafungwa. Na mechi ya kufungwa anafungwa na Yanga. Ndio nakwambia mimi hivyo. Sasa ukikataa kataa tu. Wewe ukikataa endelea kukataa kwa sababu siwezi kukulazimisha. Mechi ya draw ndio ile ya jana. Mechi ya kufungwa yeye ya tarehe 8 hiyo, si 8 si 9. Umeona yeye ndio anafungwa. Amini nakwambia mimi. Mungu ndio nini? Mungu anacheza mpira.
Musa Pimpin Kamara umekiona kiwango chake?
Kiwango ana kiwango gani bwana yule mtoto jana kampindua pindua? Kiwango gani? Unataka niongee maneno mabovu?
Mzee vipi leo?
Nimefurahi sana mimi. Mimi kilichonifurahisha ni kuambie babu, yule mtoto Ahmed Ally kuambia wenzie binadamu wenzie nzi. Anawaambia nzi. Nzi si unajua yani mdudu fulani anapenda kula kula vichafu. Anawaambia nzi. Wewe hapo anasema ni waombe radhi. Waombe radhi ni wakati ushawatukana. Unawatia hasira. Wao nao wakagoma waambia hatutaki. Unaona? Sasa wewe ukiniambia mimi nimefurahi sana, wewe unatakaje?
Wanakwambia hivi una mechi bado nawe utaangusha vile vile.
Mimi siangushi hata mechi moja kwa taarifa yako. Mimi ndio nakwambia hivyo. Pamba naenda kumpiga kwake Mwanza kule kule. Biashara namaliza naye kule kule. Namsubiri huyo mkia.
Kia nani?
Umjui? Si Simba? Tena mimi ningekuwa uongozi wa Yanga wananisikiliza, mechi hii ilikuwa tuimalizie Mwanza.
Mechi gani?
Kiama cha Simba ilikuwa kitokee Mwanza.
Kwa maana dabi cheze Mwanza.
Hey! Kwani kule si kwetu?
Sio taifa.
Kwani kule si kwetu vile vile? Ilikuwa tucheze Mwanza. Kama ningekuwa kwamba mimi ndio kiongozi Yanga Afrika pale, ningeomba TFF, jamani sisi tunakwenda Mwanza kucheza mechi. Kwa hiyo tunawasubiri hawa jamaa kule kule, tunataka uwanja ule. Lakini sasa kwa sababu mimi sina mamlaka, sababu watakapotupeleka kokote sawa tu.
Baada ya mechi kumalizika, Faila Sufi Faisal Salum alionekana amevaa jezi ya mnyama Simba Sports Club ya Shomari Kapombe. Unazungumzaje mzee Chembela?
Mimi siwezi kukataa jambo hilo kwa sababu mimi naangalia mipira ya Ulaya. Mimi bila Ulaya naangalia. Lakini ukisema huko Afrika tayari washampeleka Simba yule. Lakini mimi bila Ulaya naangalia watu wanafanya exchange ya jezi, ya huyu anavaa huyu, ya huyu anavaa huyu, lakini unamkuta kwamba yuko kwenye timu yake ile ile. Hata miaka 20 unamkuta yuko pale pale. Lakini sasa kwa huku ahera, maana mimi nasema huku kwa mpira ahera. Kule peponi, huku ahera. Umeona hiyo? Kwa hiyo chochote kitakachofanyika ahera, unaonekana kwamba wewe ulikuwa ukufanya duniani hiyo. Kumbe ulikuwa unafanya, isipokuwa mistake tu imetokea. Sasa kuvaa jezi ya Simba fei ni jambo la kawaida, fair play. Nani anabisha hilo? Fair play hiyo. Sio kwamba yeye ndo anaenda Simba au anakwenda wapi. Hamna. Babu, hapa tunaona timu za taifa wanabadilishana jezi na wachezaji wa timu ya taifa wenzao. Ina maana kwamba wale wanatoka nchi hiyo wanakwenda nchi ile. Si kweli. Lakini mijiti iliyokuwa midunduka lazima itasema hivyo. Kwa sababu dunduka ni kitu kisioeleweka. Dunduka ni kitu kisioeleweka. Baada ya dakika 2 yule bwana anasema. Umeona hiyo? Sasa kwa hiyo ni jambo la kawaida kuvaa jezi yule. Mimi nasema ni fair play.
Elie Mpanzu Kibisawala kiwango chake ana mbao 2 sasa hivi.
Nani? Nani? Kwa na bao mbili ndo nini sasa? Kwani pale Simba kuna watu wa Tanzania wana mabao mangapi mangapi?
Nimesema hatafunga.
Mimi sikuja kwambia hatofunga. Umeona hiyo? Nimekwambia kwamba Elie Mpanzu ana jina la Kihaya. Mimi kuna rafiki yangu wa Kihaya ndo anaitwa hivyo Elie Mpanzu.
Umeona hiyo? Yule bado kiwango chake hakijakaa sawa. Mechi ngapi kacheza? Yule anagonga yule. Olan, au kuna swali lingine unataka kuuliza?
Ongea na mashabiki wa Young Africans.
Mimi nawaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, tuwaache hawa nzi, tuendelee na mambo yetu. Sawa. Wao sio wanaita wenzao nzi. Lakini hawajui kwamba nzi kubwa lipo la Yanga. Lishaingia mara ngapi sijui kwa Simba hapo.
Shukrani sana.
Kweli.